Asante, karibuni tuketi.
Kiapo Wilson Mahera Charles.
Mimi Wilson Mahera Charles naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Wilson Mahera Charles naapa kwamba nitatekeleza majukumu ya mkurugenzi wa uchaguzi kwa uhuru, bila woga, upendeleo, huba, chuki au hila, na kwamba sitatoa siri zozote nitakazozifahamu wakati nikitekeleza majukumu yangu bila kibali cha tume, isipokuwa katika kutekeleza majukumu ya tume. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Asante sana.
Wilbert Augustino Ibuge.
Mimi Wilbert Augustine Ibuge naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Wilbert Augustine Ibuge naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Wilbert Augustine Ibuge naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asante sana.
Mheshimiwa Dkt. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais, Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Angellah Kairuki, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu unayeshughulikia uwekezaji, Waheshimiwa makatibu wakuu mliopo hapa, waheshimiwa viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama na wageni waalikwa.
Karibuni Ikulu, na punde mmeshuhudia kiapo kwa viongozi wetu wawili ambao Mheshimiwa Rais amewateua alfajiri ya leo. Mheshimiwa Rais, tukio letu kwa leo halina ratiba ndefu. Baada ya kiapo, kinachofuata ni picha za kumbukumbu. Lakini Mheshimiwa Rais, kama una jambo ama ujumbe wote wa kuzungumza na Watanzania wanaofuatilia tukio hili ama viongozi waliopo hapa, kwa heshima na taadhima naomba nikukaribishe, na kama sivyo basi tuendelee kwenye ratiba inayofuata ya picha za kumbukumbu.
Kama una la kusema, karibu na kusema.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu, Waheshimiwa mawaziri, viongozi tulioko hapa, itifaki imezingatiwa. Awali ya yote nichukue nafasi hii kuwapongeza wateule mlioteuliwa siku ya leo. Nadhani kwa upande wenu itakuwa ni siku ya kipekee. Kwa upande wa Dr. Charles, mimi kama mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi tunakukaribisha sana, na kwa kifupi tu, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatekeleza majukumu yake
Yake kwa mujibu wa katiba na sheria za uchaguzi. Jukumu la kwanza kwa mujibu wa ibara ya 74 ibara ndogo ya 6 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kusimamia na kuratibu uandikishaji wa wapiga kura kwa uchaguzi wa rais na madiwani. Zoezi hilo hivi sasa kama unavyojua, nadhani ulikuwa ni mkurugenzi wa halmashauri. Zoezi hili linaendelea Tanzania nzima, na kwa hivi sasa napozungumza, meza yako ina shughuli nyingi sana na ambazo baada tu ya kutoka hapa nadhani itabidi twende ukazikabili, lakini kwa sababu siku ya leo sio siku ya kutoa maneno mengi, ni ya kupongeza. Karibu sana katika kutekeleza majukumu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Asanteni sana Mheshimiwa Rais.
Labda Mheshimiwa Waziri, kama la kusema, karibu.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mwakyembe, Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi, wateuliwa wa leo. Kwanza kabisa Mheshimiwa Rais, na mimi nishukuru kwa niaba ya Ofisi ya Waziri Mkuu kuweza kushiriki katika tukio hili muhimu. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ameeleza vizuri majukumu ambayo tume yetu ya uchaguzi inayo kikatiba. Lakini la pili, nipende tu kueleza kwamba nadhani unafahamu kwamba Tume ya Uchaguzi iko chini ya Ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa kama sisi tunatakiwa kuratibu na kusimamia, na tuna imani kwamba mtatekeleza majukumu yenu kama ambavyo mmekasimiwa katika katiba, lakini kama ambavyo Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla ina matarajio makubwa. Lakini la pili kubwa, kuhakikisha kwamba mnaendelea kusimamia uboreshaji wa daftari kwa umakini mkubwa, kuhakikisha kwamba kweli wale wote watakaoandikishwa katika daftari kweli wana sifa zinazostahiki na hakuna watakaoingizwa ambao hawana sifa hizo. Lakini Mheshimiwa Rais, la pili kwa mteuliwa mpya mkuu wa itifaki, na wewe pia unayo majukumu makubwa ya masuala ya kidiplomasia na si wengine katika mawizara yetu ambao tumekuwa tuki interact na mabalozi na balozi mbalimbali. Tuna jukumu kubwa pia la kushirikiana nanyi kupitia ofisi ya Wizara ya Mambo ya Nje, na tunakutegemea sana miongozo utakayotupatia na kuhakikisha kwamba kweli wale ambao wanakuja kutuona ni wale tu ambao kweli wameshawasilisha note verbale na wamepitia taratibu za kidiplomasia kama ambavyo kuna mwelekezo kule wa Vienna Convention pamoja na nyaraka mbalimbali za nchi. Lakini tukuhakikishie tu kwamba kwa mujibu wa ofisi ya Waziri Mkuu na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Jenista na makatibu wakuu, tutawapatia kila aina ya ushirikiano wa dhati kuhakikisha kwamba mnatekeleza majukumu yenu ipasavyo. Lakini zaidi tuwapongeze sana. Mheshimiwa Rais ameonyesha imani kubwa kwenu, msimwangushe na msiangushe serikali. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Mwakyembe, una la kusema? Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Mheshimiwa, mimi nampongeza na kuwatakia Nakushukuru Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais na wote mliokuweko hapa na ndugu zangu wateule, kwanza hongereni. Mimi leo sikuwa na la kusema kwa sababu maneno mazuri sana yamesemwa na waliotangulia. Niwatakie tu kazi njema. Kubwa naloweza kuambia, kama mlikuwa mnalala saa 4 usiku, sasa hivi ni saa 9 alfajiri, na pengine hata hiyo hamlali, sababu mimi jana niko kama kwenye saa 8 na dakika hivi naona message ya Msigwa, nikasema usiku huu watu hawalali. Naangalia nikakuta hayo mambo, nikasema hongera zao walioteuliwa, lakini kazi ipo kama mlivyoteuliwa usiku na kazi ni hivyo hivyo. Karibuni sana kwenye uwanja huu, tucheze kwa manufaa ya Watanzania. Karibuni sana. Asante Mheshimiwa.
Na mimi nawapongeza, kachapeni kazi, mkamtangulize Mungu katika kazi zenu, kama alivyosema Mheshimiwa Makamu wa Rais na mawaziri na Mheshimiwa Jaji Kaijage, kazi hizi ni za usiku na mchana. Kwa hiyo mkavumilie kazi.